Savior say, thy strength indeed is small. Child of weakness, watch and pray. Find in me thine all in all.
Hello, 1 2 1 2. Reverend Dominic, Pastor Jane, asante kwa nafasi hii mmenialika katika madhabahu ya Kingdom Seekers Kambazi. Nashukuru sana na uongozo wote wa kanisa hili. Bwana wabariki na watende mema. Tunaweza tukaketi chini katika uwepo wa Bwana. Kwa majina langu ni Apostle Patrick Charago. Niliokoka mimi na Yesu tu marafiki. Haleluya. Niko na mke na tungeweza kuja naye, na ameniambia popote nitaenda nikute watu wa Mungu niwasalimie. Mmepokea zile salamu. Haleluya. Nyinyi ni watu wa dhamani na watu wa ajabu. Si haki mnaweza mkaimba. Si you can see. Nataka ninune na watu wanasema amina. Sijakuja peke yangu, nimekuja na mchungaji ambaye anapenda, na nitaomba tu asimame awave na mkono, anaitwa Pastor Sami, na Bwana atawatenda. Wave tu hivi. Hallelujah. Praise the Lord. Nashukuru Bwana akubariki na akutende mema. Asante wapiga vinumbi na waimbaji, nyinyi ni wa ajabu na wa dhamani. Hallelujah. Mwambie mwenzako usiku ni mdogo. Aiya, mwambie usiku ni mdogo huu. Hallelujah. Maana kile Bwana ameandaa ni kikuu na cha dhamana. Praise the Lord. Maana nimetumwa ninene mambo mawili na nitayanena na tutashiriki pamoja na tutabarikiwa. Lakini huo wimbo umetuma karibu ni mwage machozi. Napenda kulia sana mimi. Haleluya. Yaani mwimbaji anauliza Mungu ya kwamba hebu nieleze kwa sauti ya upole kama rafiki na mwenzako kile kilichotuma uache utukufu wako mbinguni ukaja dunia hii. Haleluya. Nieleze kwa sauti ya upole kile kilichokutuma uache enzi yako, uache ufahari, uache mamlaka, uache manyumba mazuri, uje uishi na mwanadamu. Praise the Lord. Mwambie mwenzako ni upendo. Mwambie ni upendo. Kwa maana kama si upendo, Kristo hangeamkia kiti cha enzi aje akae na mwanadamu. Haleluya. Ni upendo. Lakini shida iko hapa. Upendo aliyotupenda naye, lakini anapokuja na sisi tunamtoroka. Na sisi tunamuondokea. Haleluya. Sema sitamuondokea. Nashukuru Pastor Jane, kuna neno la baraka alihubiri sana na akadeclare katika Maombolezo 5:4, maana alikuwa anasema tumekunywa maji yetu kwa fedha, kuni zetu twa uziwa. Haleluya. Yaani kilicho chako umeanza kulipia. Praise the Lord. Na ukumbuke in the cross, at the cross, Yesu anasema nimelipa gharama. Haleluya. Yesu analipa, anasema nimelipa gharama ili upate pumziko, ili upate amani, ili upate ushindi. Lakini kuna kitu nimediscover, mtumishi wa Mungu, wakati nimekaa hapa. Kuna mtu ako na simu? Hebu inua hiyo simu hivi. Bwana inuliwe. Tunasikia Pastor James amesema Maombolezo 5 verse 4. Tunafanya nini? Tunauziwa maji yetu. Haleluya. Nasema uinue simu. Uko na simu? Haleluya.
Kila mtu ako na simu. Ni wangapi huenda cyber? Ni wangapi huenda cyber? Nyote mnaendaga cyber kufanya nini? Mnaenda kufanya nini? Kutafuta zile huduma unataka katika cyber. Lakini ushaijua cyber uko naye kwa mkono? Ushaijua cyber uko naye kwa mkono? Ni swali. Sema amina ama yes ama no. Haujaijua? Pastor, mimi nadanganya reverend. Cyber yote iko wapi? Kwa simu. Shida ni nini? Nataka nitie lile neno nguvu. Shida ni nini? Sema sijui. Kufanya nini? Hai. Sijui kufanya nini? Kutumia. Kwa hivyo cyber tuko naye kwa simu, lakini hatujui kuitumia. Haleluya. Kwa nini tunanunua maji yetu katika Maombolezo 5:4? Maana hatujui haki yetu. Come on. The more utajua, hautainunua. Mwambie mwenzako, jua haki yako. Sio haki ya Kenya, ni ya kimaandiko. Walishinda Ibilisi kwa shuhuda za kinywa chao. Kwa hiyo mtu ambaye hana shuhuda ya kinywa hana ushindi. Come on. Hana nini? Walimshinda kwa ushuhuda wa nini? Wa vinywa vyao. Vinywa vyetu vina testimony ya kwamba hatutakufa, tutaishi. Vinywa vyetu vina testimony. Haleluya. Ya kwamba mimi nitashiba miaka. Mimi nitashiba siku. Kisha niambie Bwana asante. Tunataka tuishi mpaka siku moja ushukuru Bwana kwa kuishi dunia. Hata kenye tunafanya ni nini? Kupigana na kifo. Kifo, toka, toka. Lakini tunataka siku moja tushukuru, tuambie Bwana asante kwa maana ulinipa vyote na sasa nimeona uaminifu wako. Hallelujah. Praise the Lord. Mwathani anenehe. So leo nataka kumnena roho kidogo na kisha niguzie mambo ya ukavu. Hallelujah. Mwambie mwenzako sitaki kuwa kavu tena. Bwana inuliwe. Maana wakati mchungaji alinipa mwaliko wa kuja, nikawa katika maombi na kuna neno Bwana aliyeitia ndani yangu na akanifunza na akanielekeza nilinene, na tukikubaliana kuna mtu atabadilishwa. Haleluya. Lile shimo huko usiku wa leo sitaki uishe ukiwa katika lile shimo, maana tunataka tukalitoke. Haleluya. Maana kuna shimo uko ndani yake, na hata hilo shimo halipendezi. Praise the Lord. Na hilo ndilo tunataka tukafanye nini? Tukalitoke. Haleluya. Hiyo madeni huko ni shimo. Hiyo ukosefu huko ni shimo. Hiyo kipindi huko ni shimo. Ushajua kuna kipindi mtu anapitiaga. Bwana inuliwe. Na Mungu akanena na mtumishi wake katika Ezekieli 37. Pale ndio ujumbe wetu tutaupata. Praise the Lord. Hallelujah. Kuanzia 1. Sijui kama tuko na Biblia. Wale tuko naye tunaweza tukafika pale, na mchungaji utaandamana nami.
Na itakuwa njema na ya baraka. Nataka nikupe Genesis yako wewe kutoka katika shimo ambalo uko katika siku ya leo. Na wengine uko katika shimo na haujui uko katika shimo. Na Mungu anatamani kukutoa. Hallelujah. Praise the Lord. Ezekieli 37 mstari wa kwanza inasema nini? Mchungaji. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord.
Ni kitabu cha Ezekieli 37 mstari wa kwanza nitasoma. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho wa Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa.
Asante Baba, nashukuru kwa ajili ya neno lako. Nalibariki ninapolinena, nisinene katika mwili na damu, bali uniongoze kadri ya mapenzi na makusudi yako, ili waja wako wanapolisikiza wakawa wakubarikiwa nalo.
Ndiyo Bwana.
Wale ambao Bwana wanalitizama pia nao kazidi kuonyeshea baraka hii.
Ndiyo Bwana.
Neema yako ikazidi kuwabadilishia hata wakiwa katika mashimo.
Amen.
Na Roho wako Mtakatifu kazidi kuwa pamoja nao.
Ndiyo Bwana.
Na ni kwa jina la Yesu Kristo naomba na kusema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu.
Amen. Amen.
Haleluya. Na wakati Ezekieli anasema mkono wa Bwana ulikuwa juu yake, lazima tuelewe siku zile za manabii wa kale wengineo, Roho hakuishi katikati yao. Alikuwa anakuja kwa sehemu, kisha kwa sehemu, yeye hamuoni. Sasa mkono wa Bwana ukawa juu ya Ezekieli. Jina la Baba litukuzwe. Na wakati mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Ezekieli, sasa ikawa ni wakati ameandaliwa kutenda makusudi ya Jehova. Watu wengi tumejaribu maisha na tumejaribu hali, lakini tukakosa kufaulu. Praise the Lord. Kwa nini? Maana tunafanya mambo kivyetu, tunafanya mambo katika ukavu, tunafanya mambo katika upweke. Lakini mkono wa Bwana ulipokuwa juu ya Ezekieli, haukubali akae mahali alipo, ulimtoa. Leo nataka nikuambie, kuna mtu atatolewa mahali fulani, maana kuna mkono uko juu yako. Praise the Lord. Hallelujah. Hebu uliza mwenzako, ni mkono mgani uko juu yako? Hallelujah. Kuna watu wameokoka, lakini bado kuna mikono na maneno yako juu yao. Na lazima kwanza maneno na mikono isiyotokana na Mungu iondoke juu yetu. Praise the Lord. Na ikishaondoka, ndiposa tufunuliwe na tuweze kuona Mungu. Hallelujah. Kaya nenehe. Wakati mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Ezekieli, ukamtoa katika nyumba yake, katika mahangaiko, katika starehe, katika kiwango cha kutoshereka, ukampeleka pale ambapo anapenda. Watu wengi tuko katika mazingara, lakini hayo mazingara sio mazuri sana, na lazima mkono wa Mungu ushuke, ututoe kwanza, utufunze. Bwana inuliwe. Kabla ya ukombozi, lazima kwanza ufunzwe na Mungu. Praise the Lord. You must discover. Lazima ufahamu nini kinakusumbuaga kwenyu, niki gĩgũthĩnagia rĩrĩa wona tũbia. Hallelujah. Praise the Lord. Usitamani tu upokee mali kama hauna mipango ya ile mali. Usitamani tu upokee huduma kama hauna mwito wa ile huduma. Hallelujah.
Bwana apewe sifa. Wakati ulikuwa juu yake, ukamchukua katika roho na ukampeleka katika uwanda wa mifupa mikavu. Praise the Lord. Unajua, wakati mwingi tunapotamani Mungu atuite, tunadhaniaga saa zingine tutaitwa tupandishwe katika starehe. Haleluya. Ndiyo, starehe iko na raha iko ya milele, lakini kabla ya kufika pale lazima kuna kiwango utapitishwa ndiposa ufunzwe. Watu wengi mnapitia ni mambo mnafunzwa na ni nguvu mnatiwa katika mapito ambayo mnapitia. Haleluya. Praise the Lord. Ngai anenehe. Wengine wenyu ni testimony inawekwa kwa ajili ya tomorrow. Haleluya. Kwa hivyo si kila tu mambo itakuja unasema by fire by noise. Haleluya. Ingine uliza Bwana, kwa nini nipitie haya? Kwa nini hii nikute? Praise the Lord. When you know the secret, ukishajua siri hautakuwa na shida. Haleluya. Bwana inuliwe, maana utajua kile kinahitajika ndani ya maisha yako. So wakati mkono wa Mungu ulikuwa juu ya Ezekieli, ukampeleka katika bonde. Na bonde ni taifa, bonde ni kizazi, bonde ni familia ambayo imekamatwa, ambayo imeteswa, ambayo imeondolewa matumaini, ambayo imeondolewa maisha, ambayo imeondolewa njia zao. Haleluya. Ambayo imeondolewa hatima. That's why Ezekieli akapelekwa mpaka kwa bonde. Nalo lile bonde, maandiko inasema lilikuwa na mifupa mikavu. Haleluya. Bwana inuliwe. Yeye Ezekieli anaona mifupa, lakini hajui ni mama, hajui ni baba, hajui ni mzee, hajui ni familia zilizoshikwa miaka, zikashikwa mikaka iliyopita na hawajui. Praise the Lord. Wewe unakaa starehe na kuna watu wanaumia. Wewe unakaa pale na jamii yako inaangamia. Na pengine kile kinatuma iangamie ni mambo yalitendwa na vizazi visivyomjua Bwana. Haleluya. Bwana apewe sifa. Ngai anenehe. Na ndio unakuta hata leo watu wanateseka. Mume ameua mke, mke ameua mzee. Shida ni nini? Haleluya. Taifa limejaribu kuangalia jawabu, lakini jawabu liko katika ulimwengu wa kiroho. Haleluya. Mzee akienda kotini anasema ni shetani. Koti nayo inasema katika sheria yetu hakuna shetani. Haleluya. Shida ni nini? Those are spiritual matters. Those are spiritual matters. Maana kuna mambo yamezidi kiwango cha kimwanadamu, na ndicho Baba anataka kumfunza Ezekieli. Ni nini kimetuma waishi ukawaida? Ni nini kimetuma wasiendelee? Ni nini kimetuma wasipenye? Ni nini kimetuma wasinawiri? Ni nini kimetuma wasiende mbele? Maana kuna bonde imemeza wamama, imemeza wazee, imemeza familia, imemeza taifa, imemeza kizazi, na Mungu anataka kupeana siri za bonde. Somebody say amen. Hallelujah. Bonde haina huruma. Praise the Lord. Maana bonde kazi yake ni kumeza. Bonde kazi yake ni kumaliza. Hallelujah. Na lazima tujue siri ya bonde ndiposa tutoke. Bonde kazi yake ni kufanya kavu. Ukienda kwa biashara imekuwa kavu. Ukienda kwa ndoa, katikati ya mume na mke hapana masikizano, hapana majadiliano. Ukiwaona wakitembea kwa barabara, haleluya, utadhania wako kimoja, lakini rudi manyumbani ndio utakuja kujua kuna bonde limewameza.
Na ukifuatilia utaona shosho yako pia vile ndivyo aliishi na guka yako, maana ni bonde. Halo? Bwana inuliwe. The same shosho waliishi na guka, ndivyo unakuta watu wanaishi, maana bonde liko na siri. Hallelujah. Na that's why Mungu aliona mateso ya Israeli akamwambia Ezekieli, nitakutoa nje mkono wangu nikufunze kile kinakula watu wangu. Hallelujah. Gaya nene. Ukikuta kijiji hakiendelei, kuna siri ya hiyo kijiji. Na huenda siri sio imetokana na miaka yenu, labda ilitoka miaka ambayo ilipita na haujui. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Ukiona mtu miaka amefanya biashara haendelei, hanawiri, kuna siri. Praise the Lord. Gaya nenehe. Mungu akapeleka Ezekieli katika bonde na akaanza kumuonesha. Hallelujah. Na akaanza kumtembeza, na akaanza kumfunulia, na akaanza kumfunua mawazo na kumfungua macho ya kindani. Ni ombi langu usiku wa leo, macho ya mtu hapa ifunguliwe. Bonde brother limemeza, bonde sister limemeza. Unakuta nyumba imeenda na kansa yote. Unakuta nyumba wanafikaga form 4. Hallelujah. Hakuna kupita pale. Shida ni nini? Siri ni nini? Siri ni bonde. Hallelujah. Siri ni limefanya nini? Linameza. Lilimeza guka yako wa miaka 200 likamweka. Wewe haukujua. Likameza guka yako wa miaka 100. Likameza sister yako mkubwa. Na hata wewe saini ambao unasikia ama wale wengine, kuna kasai unaona waliendaga na haujui. Maana bonde halina huruma. Praise the Lord. Nani ataliokoa bonde? Sema ni Jehova. Bwana nipe kuelewa. Sema Bwana nipe kuelewa. The more you discover, the more, sema you recover. The more you discover. Hallelujah. Mwambie mwenzako discover na urecover. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Utakapo discover. By the way, hapa chini tukijua kuna gold, hiyo ni nini? It is discovered. Na tukidiscover tuna recover. Haya. Bwana inuliwe. Nimekuuliza kama uko na simu, ukaniambia nini? Aha. The more uta discover nini kiko ndani ya simu, saiba hautaenda. Pole sana, siharibu biashara ya saiba. Hallelujah. Ni nini hujafanya? Ni kudiscover, alafu ufanye nini? Urecover. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Ni nini madaktari hufanya? Anapokuambia enda lab, anataka kwenda kudiscover what is eating you. Na ukienda lab, anakuja anakuambia kaa hapo wewe shindano tatu. Uende ukuje kesho, kesho kutwa. Mambo yako na madawa. Enda ukameze na maji mingi na usikunywe maziwa, ukunywage sturuki siku 5. Na recover. Hallelujah. Na huyo ndio daktari mzuri mwenye nakwambia enda lab, tolewa damu. Hallelujah. Chukua kamkebe, enda na hapo. Maana nataka kudiscover nini kinasumbua tumbo yako. No angĩ inyuĩ mangai mũthiaga chemist tanengera rĩrĩ pasita na iricaga pasita na chloroquine ndĩraigua haha ũguo ĩ na haha ĩ macio nĩ malaria.
Shindwa hiyo roho. Hallelujah. There are many signs ambayo inaendaga similar. Kuna sign nyingi zinaendaga. By the way, unajua unaweza ukawa unasikia unaumwa na mguu lakini ukadhania ni kutegeka na ni typhoid. Maana you have not yet discovered. Ambia Bwana, give me the spirit to discover. Afilisti rĩrĩa mamenyire Daudi nĩaitĩrĩirio maguta athamakĩre Isiraeli, makiambata. Walifanya nini? Walidiscover. Na walidiscover nini? Daudi amemwagiwa mafuta. Na walipo discover their recovery, wakaenda kumtafuta milimani. Praise the Lord. Haya, angalia Naaman alifanya nini? Alidiscover ya kwamba kuna nabii katika Israeli. Na mara ya mwisho akasema nini? Hallelujah. Daudi ni yeah. Ido na ona kana mĩgwĩ wa Hallelujah. Naye Daudi akadiscover ya kwamba si kwa nguvu ya vita ya zile sana za vita, akajua ushindi unatoka kwa Bwana. Today ninaomba udiscover. Hallelujah. Mungu wako vile anaweza akatenda, na udiscover nini kinatumaga usiendelee. Praise the Lord. So ikawa mkono wa Bwana ukawa juu ya Ezekieli. Leo nataka nikwambie, when the hand of God is upon your life, wakati mkono wa Mungu utakuwa juu yako, kuna mambo hautang'eng'ana. Praise the Lord. Wakati utaelewa, kuna mambo hautang'eng'ana, kuna mambo mengine hautatumia muda mrefu. Nataka mtu aseme amina. Bwana inuliwe. Haleluya. Kile kinatuma tutumie muda ni kwa maana hatujadiscover. Haleluya. Wakati mkono wa Bwana utakuja juu yako, yale usiyoyaweza utayaweza, yale usiyoyatenda utayatenda. Maana there is a hand beyond all the hands. Praise the Lord. Wakati mkono wa Mungu ulimpeleka, akaona mifupa. Kile tungesoma ndio nihubiri vizuri.
Niendelee.
Yeah.
Twende verse 2. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Hapo ni swali. Nami nikajibu, E Bwana Mungu, wajua wewe.
Maandiko inasema akanipitisha kwenye ile mifupa. Praise the Lord. Sasa ni discovery wanafanya ndio waweze kulipa. Jambo la kwanza, Ezekieli alipewa macho. Haleluya. Ya kuweza kutofautisha mfupa na ukavu wake na kiwango cha ukavu. Haleluya. Na alipopitishwa akaweka muhuri ya kwamba kuna uwanda ama shimo lenye mifupa mikavu. Haleluya. Alafu Mungu akamuuliza Ezekieli swali. Je, mifupa hii inaweza ikaishi? Bwana inuliwe. Niwaulize swali. Nani amemchukua Ezekieli kutoka kwao? Sema ni Mungu. Haleluya. Alafu nani anauliza swali?
Sasa how can you answer? Unajua katika safari nimekuja kuona tuko katika mitihani. Na katika mitihani mambo ni mawili. Either ufaulu ama ufanye nini? Bwana apewe sifa. Akamuuliza swali, mifupa hii inaweza ikaishi? Raia nene. Unajua watu wengi wamekuuliza maswali. Kwa nini uko single? Unawaambiaga aje? Kwa nini hujainuliwa? Kwa nini uko katika hiyo kiwango? Ha? Kwa nini watoto wako wanafukuzwa school fees? Fukuzwa shule kwa ajili ya school fees? Kwa nini hujahama kutoka Kambazi? Bwana apewe sifa. Maswali ni mengi. Lakini Ezekieli akajibu, wewe Bwana wajua. Hebu ambia mwingine, penye unanionaga Mungu anajua. Haleluya! Bwana apewe sifa. Kwako hata kama hujakaa vizuri, wacha kushinda ukiogopa. Mungu anajua vile unapitia. Haleluya! Hiyo hali unapitia, God knows. Haleluya! Hiyo mapito Bwana anajua. Na anajua solution ya maisha yako. Haleluya! Usitake kwenda kiwango ambacho Bwana hajakufikisha. Bwana anajua vile atakupeleka. Praise the Lord. Kuna mwimbaji zamani alikuwa anaimba na Kikuyu anasema yoe udoke yoyo oguo. Yaani hajui kitu ingine. Maana Ezekieli alisema wewe Bwana najua. Hallelujah. Praise the Lord. Unajua kuna watu hapa wanafaa kuwa wameenda ng'ambo, lakini hawajaenda. Utasema nini? Bwana unajua. Hallelujah. Praise the Lord. Maswali mengi umeulizwa na watu wengi, waambie Bwana anajua. Kwa nini hujaoa na umefika miaka 30? Bwana anajua. He knows everything. Unajua kuna wengine wanajaribu kuangalia wanasema ni lugha haujui. Wewe waambie Bwana anajua. Hallelujah. Praise the Lord. Ngai anenehe. God knows. Kwa hivyo alipomwambia Bwana anajua, ikawa ni njia moja amefungua mlango wa Mungu ajidhihirishe. Praise the Lord. Hiyo ni njia ya kufungua mlango ya Mungu ajidhihirishe, ya Mungu ajitukuze, ya Mungu ajioneshane, ya Mungu afanye mapenzi yake ndani yake. Kile kimetuma wakati mwingine tusione Mungu, tumekuwa hatujiachilii mbele za Mungu vile anataka. Hallelujah. Unaachilia Mungu nusu, lakini nusu bado uko katika familia yenu. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Yeah. Sasa unakuta watu wakati mambo imeharibika wanasemaga gwitu bũrũri tũtarutĩtwo twarĩ twa cũcũ. Ti njũru no njega inyuĩ ruta. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Na sipigane na hiyo mambo, ni vizuri. Lakini God knows. Praise the Lord. I think maombi mazuri ni yenye kuuliza Mungu ya kwamba Bwana unajua kile napitia na unajua kusudi lako na mimi. Hallelujah. It is good sometimes kujirelease katika mapenzi ya Mungu. Bwana inuliwe. Maana when you release yourself to the will of God, naye Mungu atajidhihirisha kama Mungu. Hallelujah. So Mungu akawa anamuita Ezekieli katika mwito wa ukombozi. Hallelujah. Akawa anamuita Ezekieli katika mwito wa kurudisha kizazi cha Israeli. Akawa anataka kujitukuza na wana wa Israeli. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Lazima Mungu akuinulie Ezekieli wako, ndiposa ufike mahali Mungu anatamani ufike. Bwana apewe sifa. Lazima utainuliwa Ezekieli. Na Ezekieli lazima unyenyekee, ndiposa umuone Mungu kumpitia. Hallelujah. Unajua kuna watu wanajua kuomba. Weka hiyo kana ndugatomane.
Niĩ ndĩrahoya ndũmanĩre rũcinĩ rũrũ. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Na ndagatũma. Acha niwaambie, God is a king. And what does a king do? King anafanyaga nini? King ni God is a king. Na king kazi yake ni kutumana. Bwana inuliwe. Na nani anatumwa? Sema huyu. Sema huyu. By the way, acha nikwambie, unajua usipoona Mungu kupitia ujirani mko naye, hata mbinguni sahau. Mimi nitaona Mungu kupitia huyu na huyu na huyu. Hallelujah. That is how God works. Leo ũcio ũngĩ ũngĩkũhe kĩndũ netwo gĩakwa ndũkainũke ũtane. Maana anakutumania. Bwana ainuliwe. Maana yeye Mungu kutoka mwanzo he's a king. Na akaandaa Ezekieli awainue wana wa Israeli, awatoe katika shimo. Wacha nikuambie. Haleluya. Popote Bwana anataka kukuinua, lazima pawe mtu atakayetumwa anene neno lina nguvu la kiunabii likutoe katika shimo. Haleluya. Bwana apewe sifa. There are many people, kuna watu wengi wamepitwa na wakati wao wa mtembeleo, maana Mungu haji kama Mungu. Haleluya. Usimngojee Mungu kama Mungu, maana ukiulizwa udefine who is God. Bwana inuliwe. Mungu ni Mungu, hana mwanzo na hana mwisho. Bwana inuliwe. Lakini Mungu ni kama upepo. Praise the Lord. Yeye hupita. Hallelujah. Mungu atatuma mtu hata utadhania. Mungu atatuma chombo. Acha nikwambie, ukienda pande za Murang'a ndio utajua Mungu vile anafanya kazi. Analetaga mvua inanyesha. Anapasua landslide ikiwa na kahawa. Haleluya. Anaileta kwa shamba dry ambayo haina kahawa. Kazi yako tu ni kwenda kufungua account ya kuweka nini? Pesa ya kahawa. Hakuna kesi. That is God. Nĩnjũĩ atĩ we wĩ Ngai na gũtũũra ũrĩ o Ngai. Ndũinainagio nĩ maũndũ anoka guorohio ndũkanagĩria ndu. Aya. Ũcio nĩ Ngai ũtuĩkanagĩria kahũa-inĩ ka jirani, akarehe landslide, gakagũtha ũguo, gagoka gwaku. Ũkahingũra account. Jesu anene. Hatirĩ cira. Na mwathi cira no nginya akũrĩhe nĩ kahũa gake gũkorwo ge gwaku. Na ũhingũre account. Na woyage mboco. Inyuaga igwĩtĩka. Hallelujah. Praise the Lord. Ni Mungu ametuma. Mungu anaweza akafanya upepo uvurutane. Mtu amenunua nguo yake ya 10,000. Inakuja inachukuliwa kwa mkanda, inapelekwa juu, inapelekwa huko, inapelekwa. Unakuja inaikuta kwako nyumbani. Ngai noyo ndĩrakũhoya. Maana God is a God. Na Mungu haji kama Mungu. Praise the Lord. Usingojee Mungu kama mwanadamu. Praise Jehovah. Unajua nilikuwa najenga kanisa, halafu ikawa pande moja pale nyuma hatuna mabati. Sasa mtoto wa my sister akakuja akaniambia, "Uncle, nilisikia mnasomea kanisa haina mabati kule nyuma." Akacheka akacheka akaniambia, "Uncle, mko serious?" Halafu akaniambia, kuna kitu kidogo nitakupea. Sasa nashindwa mtoto wa 35 atanipe kitu kidogo gani? Yaani hata expectation yangu na expect mashilingi. Hallelujah. Do you know ndiye alijaza hiyo mabati pale nyuma? Mtoto wa class 5. Maana alikuwa anapewa 40 bob ya kwenda shule ya asubuhi na kurudi.
Anatumia 5 bob kwenda na 5, alafu ana save that. That akasave ikafika 5000. Na ikafika ile ingine. Akakuja akaniambia acha nikusort na hii. Uende ujenge hiyo mabati. Na ni kweli ilimalizika.
Yaani usingojee Mungu kama Mungu vile unafikiria.
Hallelujah.
Mungu atakuja kwa hali usiyoelewa.
Praise the Lord. Kuna watu wengi wamepitwa na Mungu na bila kuelewa alikuwa Mungu. Hallelujah. Wamepitwa na nani? Bila kuelewa he was God. Oh, kaituke Bwana. Ye ojigwere tha ogeshera Baba e. Mwingine Mungu pengine alikuwa huyo jirani hata hamsikizani. Si hata afadhali ungetumia hekima ya dakika 5 unyenyekee usikie kile anasema. Pengine ndiye Mungu alikuwa.
Hallelujah. God works on a way we don't know.
Na nataka kutoka leo umuelewe Mungu kama na umushike Mungu na umngojee Mungu, si kama vile unangojeaga mwanadamu. Unajua wamama wanangojeaga wanaambiana tena ndio ushiriki. Haleluya. Wacha niwaambie, hata watu wengi ndoto, Mungu hakuleteagi ndoto iliyo lili utatuelewa ati ndugu ndio nimeonyesha. Anaweza akakuletea mtoto wake. Yeah? Akuletea mtoto wake kwa ndoto. Lakini lazima ukone, ujue mtoto wake unafunzwa ni huyu. Praise the Lord.
That is how our God comes.
Bwana inuliwe.
Yaani watu wengi tumepitwa na Mungu bila kuelewa. Tumepitwa na Mungu bila kujua. Sasa Ezekieli akaulizwa, mifupa hii inaweza ikaishi?
Wewe mama uliye hapa unajiuliza kana kwanyu no gukarugama ukurugama ni undu wa hinya wa Ngai. Haleluya! Utasimama kwa nguvu za uwezo wa Bwana. Hata wewe ambaye kwenyu hakujaipandwa ndege, watapanda. Maana mwenye ndege yupo. Haleluya! Praise the Lord.
Ile maswali imeulizwa boma yenyu, the answer haiko kwa wao, answer iko kwa Bwana.
Bwana inuliwe. Umechekelewa sana. Umenenwa sana. Ukitaka kuhadithiwa hadithi ni kwenyu tu kunaambiwa vile kuko. Haleluya. Watu hawakujui kwa sura, wanakujua hiyo nguo ya red imepita pale. Hiyo lazima ni sababu. Lakini wacha nikwambie, zamani tulikuwa na jamaa wakati tulikuwa maana nilikuwa alikuwa Berolinga wetu. Na tulikuwa na shida moja. Maana tukienda shule lazima tukiangalia, alikuwa jamaa na unajua zile siku hatukuwa tunaenda na viatu. Tulikuwa tunaenda miguu kavu. Lakini ukibahatika baba yako awe na uwezo unavaa kijira ama viatu. Bwana inuliwe. Sasa tulikuwa tumezoea jamaa alikuwa na nguo kubwa na vidole kubwa pale mbele. Sasa ndio kusudi tujue tumechelewa, tulikuwa tunaenda tukiangalia chini. Yeah? Ukikuta kidole na kimguu kimekanyaga hapa na kingine pale, unajua ule jamaa ameenda na already tayari kengele italia. Haleluya. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ambia mwenzako usinizoee venye unaniona. Mimi naenda kubadilishiwa maisha.
Kwa hivyo tulikuwa tunaona mguu ikiwa imekanyaga hapa na pale,
Tunajua Berolinga dakika yote atagonga kengele.
Na ni kweli
kabla hatujafika kwa gate tulikuwa nasikia kengele ko ko ko, si unajua ni kile kilikuwa kinalia area yote. Bas, tukifika mwalimu wetu alikuwa na viboko anaita mgongo lizi. Kakiboko kana nyoka nyoka hivi kanaenda. Unagongwa zako tano. Ulikuwa unasikia sasa masomo kitabu saa 6 ifike. Maana asubuhi ni vita tu.
Na wale watoto walikuwa na discipline. Sasa shida ikakuja. Maana baba ya ule jamaa siku moja akafurahishwa naye kwa kuchunga ng'ombe yao vizuri sana, akamnunulia kinyira. Kile umezoea kesho hautakizoea. Sasa tukaenda asubuhi tunaangalia, hatuoni ile miguu, maana jamaa amebadilishiwa maisha.
Haleluya! Jamaa amefanya nini? Amebadilishiwa maisha.
Hata tulikuwa tunakimbia alafu tunaambiana hatutakimbia, twende pole pole, maana ule Veronica hajafika. Kufika tu hatua tano, tunauliza iliendaje? Tulitumia kama wiki mbili tujue jamaa alibadilishiwa maisha akapewa kinyira.
Haleluya! Praise the Lord.
Kuria ndugu huko magucenjerio miturire. Kuna watu hapo watabadilishiwa maisha. Hata si hapa, hata wale wananitazama.
Bwana anabadilisha maisha.
Wasiopata watoto wanaenda kwa neema ya Kristo Yesu. Hallelujah. Praise the Lord.
Wasio na jina
Wanaenda kupokea jina.
wasio na heshima wanaenda kupokea heshima.
Hallelujah.
Unajua kuna nyumba haziheshimiwi. Unajua kuna watu hawaheshimiwi.
Yeah. Unakutaka ukienda 25 kwenye kazi yako nzuri ni kufanya nini? Ni kuharahara maguru maria maki. Yeah. Bwana inuliwe. Maana hauna kakitu. Na wenye wako nayo kwanza unaambiwa uandalie kiti, unaambiwa wapanguzie gari, yeah, wape chai. Ngai nĩarathiĩ gũkũgarũrĩra mũtũrĩre.
Praise the Lord. Kuna watu wanabadilishiwa majina. Lile jina umejulikana, Bwana analibadilisha. Kuna watu wanabadilishiwa maisha. Ukavu wako hautaishi kuwa mkavu.
Haleluya.
Hautaishi kuwa mkavu kindoa, hautaishi kuwa mkavu kiroho, hautaishi kuwa mkavu kimaombi.
Bwana inuliwe.
Hautaishi kuwa mkavu katika neno,
hata katika kimaisha.
Watoto wako hawatakuwa kavu tena, maana ukavu unaenda kufika mwisho.
Sema neema ya ukavu. Sema neema ya ukavu uniondokee. Haleluya. Bwana apewe sifa.
Maana kuna mwisho Bwana anafikisha.
Haleluya. Kuna mwisho Bwana anafikisha. Na anapofikisha mwisho, Mungu kwanza hulituma neno lake. Praise the Lord. Hulituma neno lake. Huliandaa mtumishi wake. Praise the Lord.
Kambazi haitakuwa kavu tena, maana inaenda kuchipuka watu walio na nguvu za Mungu, watu waliobarikiwa, watu watakuwa akisema na inatendeka.
Praise the Lord. Haitakuwa katika misingi ya mababu wa zamani.
Bonde ambao limemeza wazee, bonde ambao limemeza wamama na bangi na chang'aa na ukahaba linaenda kufika mwisho, kwa maana kuna Mungu amekuja kutoa na anaenda kutoa.
Praise the Lord. Ngai anene. Nyũmba itikũhingahingwo thĩinĩ wa itũũra.
Bonde ambao limemeza biashara linaenda kutapika,
na biashara hazitakuwa ukame tena.
Makanisa hayatakuwa makame tena.
Tunaachilia neema ya watu kuanza kujenga makanisa. Bwana apewe sifa. Sema inawezekana na imewezekana. Hallelujah. When you discover, you recover. Hallelujah.
We are going to recover all.
Wakati mtumishi wa Mungu alienda akakuta mti wa Siklagi umetekwa nyara. Bwana apewe sifa. Akamuuliza Mungu ya kwamba nikienda nitafikia. Akaambiwa enda, huenda utafikia zote. Huyu mtumishi wa Mungu. Bwana apewe sifa. Na alipoenda alirecover ama hakurecover? Mungu atakupa Mtu ambaye utakuta amewekwa mahali na atakuwa msaada kwa ajili yako. Wacha nikwambie, huyo jirani pengine mko naye labda ndiye connector wako. Haleluya. Bwana apewe sifa. Ngai anenehe. Bonde halitaishi kumeza watu, maana linaenda kutapika. Haleluya. Lakini lazima tu discover. Lazima tu discover hii hali tumekuwa, kwa nini tumekuwa? Bwana inuliwe. Hii hali tumeshikwa, kwa nini tumeshikwa? The more we discover, we receive a recovery. Hallelujah. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, e Bwana Mungu wangu wajua wewe. Ezekieli akamwambia Mungu, unajua hatima ya hii mifupa kuwa mikavu. Ngoja nikwambie, kuna Mungu anajua maisha yako kwa nini iko vile. Kuna Mungu anajua why the area it is how it is. Kuna Mungu anajua the remedy of the nation of Kenya. Kuna Mungu anajua Nakuru vile ilivyo. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Na Mungu amekuja ku release the recovery. Hallelujah. By the way, do you know there is a revival that is coming? Na naamini revival ni watu. Ha? Naamini revival ni watu. Na naamini revival ni mtu. Hallelujah. Maana roho yangu ikiwa revive, nitaleta huo mvuto wa revival. Na wewe pia. Hallelujah. Ngai anene. Na haitazuilika. Why? Maana there is an author, mwanzilishi wa kazi njema, na ndiye atakayeikamilisha. Hallelujah. Mwanzilishi wa nini? Wa kazi njema ya Injili. Tuendelee katika verse 4. Aha.
Mstari wa 4. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana.
Akaambiwa atoe unabii. Hallelujah. Na inenee mifupa mikavu. Acha nikwambie, situation ambayo unapitia ina masikio. Hali ambayo zimekumeza zina masikio. Bwana inuliwe. Kipindi ambao umepitia kina masikio. Hallelujah. Na kitaenda kusikia. Bwana inuliwe. Praise the Lord. Situation ambayo unapitia si za maisha, sio permanent, ni za kipindi kidogo na zina masikio. Sema wewe, hali ambayo unanipitishia, sikia leo, nimechoshwa na wewe na ninakuondoka, kwa maana kuna Mungu ananitoa. Bwana apewe sifa. Si mtu achoshwe na shida fulani, si mtu achoshwe na kimuzigo, si mtu aseme hii sitakubali tena, na adeclare ya kwamba ninaamini Mungu anaweza. Hallelujah. The more umeamini Mungu anaweza, Mungu naye analeta ile neema ya uwezo. Sasa Ezekieli akaambiwa, tabiria mifupa hii. Tabiria. Okay, sitaki uone mifupa. Nataka uone mtu ameishi kutafuta kazi amekosa. Umetafuta kazi umekosa. Hallelujah. Umejaribu kwenda, umetuma application zako. Unakuta hata waliotuma baada yako wanaitwa kazi, lakini wewe unaachwa. Amini Mungu leo ya kwamba hiyo ukavu ya kazi ambayo umekuwa na kiu inaenda kufika mwisho na upokee sasa. Hallelujah. Sema ukavu wa kazi sio kwangu tena. Sio kwangu tena. Mimi kwangu kazi ndio itanitafuta.
Hiyo neema. Haleluya. Bwana apewe sifa. Pokea hiyo neema. Kwa hivyo ukavu ni jambo ambalo limekusumbua kwa muda ama kwa maisha. Bwana inuliwe. Na kuna ukavu hatari sana nimeona, ulikuta babu yako akisumbuka. The same shida ikakuta mama yako akasumbuka. Bwana inuliwe. Na wewe pia unasumbuka na the same problem. Hallelujah. For example, unakuta kuna ugonjwa inaitwa ya asthma. Yeah? Na hata ukienda hospitali, daktari anakuuliza nani kwenyu alikuwa na. Maana hiyo ni bonde ambao limekuwa na mifupa mikavu. Na lazima leo udiscover. Hallelujah. Na unapo discover, unaambia Bwana ya kwamba nimekubali kuna shida iliingia katika boma yetu. Na nimetambua ya kwamba damu yako inaweza. Na mimi niko tayari kutoka katika hichi kipindi. Bwana apewe sifa. Although mengine lazima ujitoe katika dhabihu. Hallelujah. Ikifika dhabihu hakunaga amini. Ingine lazima ujitoe na dhabihu. Ingine ni kutubu. Na ingine ni by fire, by force. Lakini Wakristo wengi walizoea by fire, by. Nataka uone kuna kitu kinaitwa wembe, kuna kitu inaitwa kisu na panga na shoka na hakso na pawaso. Zote zinatumika kufanya nini? Kukata. Lakini kila chombo kina maana yake na kinakata jambo kulingana na ukubwa wake na udogo. For example, huwezi ukaenda na wembe ukakate mtu. Bwana inuliwe. Ni kweli ama si kweli? Lazima uchukue nini? Shoka ama pawaso. Bwana apewe sifa. Haleluya. Nini unakata na wembe? Kucha tu. Haleluya. Unajua Wakristo walizoea tu by fire, by fire, by force, ati inaondoa mapepo na inaondoa kila raia. Hapana.
Bwana apewe sifa. Kila ombi na kazi yake.
Haleluya. Hata kuna wengine watumiagi by fire, wanasema my father, I have come before you. Let only your grace to locate me. Yeah? Wengine tu wanasema neema yako tu inibebe. Neema yako tu inishike. Huruma zako tu zinibebe. Na Mungu anashuka na anatenda. Haleluya.
Lakini lazima uunderstand
hatufanani. Bwana inuliwe. That is why unakuta mtu tukiambiana hapa tutoe testimony, utakuta kila mtu ana ile testimony atatoa aliona Mungu. Haleluya.
Na ni tofauti. Kwa nini? Mungu alituumba na akaweka miujiza kwa aina yake.
Haleluya. Nene. Unajua kuna mzee aliniambia aliuza managu wakati wa kiangazi akanunua pickup. Managu alikuwa anapeleka na magunia akanunua pickup. Utakuta Mkristo akisema hiyo testimony by fire by anointing. Mimi nimeona kwetu kuna managu. Wewe utasumbuka. Haleluya. Utauza managu ununue pickup. Wewe miujiza yako pengine na utauza nini? Bwana inuliwe. Kando na hiyo, Bwana inuliwe.
Mungu ameweka hivi ndio tuone Mungu njia zake si moja. Tujue God about we serve is a God of many ways.
Bwana apewe sifa. Utakuta mtu akitoa testimony alipandiwa kiwanja ya kanisa, na mwingine anakuambia tulinunua kiwanja for 10 years tukachanga. Anapigwa doa. Miracles they differ. Haifanani. Utakuta mwingine hapa anasema nigukena nigukena, akienda nyumbani anakuta elfu zake 20, maana alimwimbia Mungu akafurahi, naye Mungu akasukuma watu 20,000 zikakuja. Alafu jamaa anakuja anatoa testimony anasema niliimba nigukena nigukena ngikora twe ugutura uinite nigukena ndũngĩciona ũguo.
Haleluya! Maana Mungu ni wa njia nyingi.
Praise the Lord.
Vile atanibariki si vile atakubariki.
Hallelujah.
Kwa nini? Ndio tuelewe Mungu anaweza akakubarikia juu, chini, katika kila kiwango na kila biashara unafanya huibariki.
Mwathani anene. Ile testimony utaona hii kanisa ikitoa si hiyo ile itatoa, si ile ile itatoa, si vile ile ingine itatoa.
Why? Maana Mungu wetu ni tajiri na kwake kuna store na vyote, na ni yeye anajua kila vile atarelease kwako na kwangu na kwa yule mwingine.
Ah, hallelujah. Hata huduma. Hata huduma ni nini? Bwana inuliwe. Hata huduma ni tofauti. Ni tofauti, lakini roho ni nani? Lakini utenda kazi, yeah? Utenda kazi ni tofauti, lakini roho ni Bwana inuliwe.
Na Mungu ndiye hufanya nini?
Ndiye hugawa. Utakuta mwingine anaimba hivi, anaimba hivi. Ukienda Rwanda, Rwanda wanaimbaga hivi. Taifa ya Rwanda. Na wanatukuza Mungu. That is their culture. Yeah? Si nimesikia mwimbaji akisema twende Kikuyu. Yeah? Wakikuyu wanaimbaga aje? Ruga ruga. Hallelujah. Na Wakamba lazima Mungu afanye kitu. Yeah? Si ndio? Hallelujah. Na Muhindi akiokoka.
Na bado humtukuza Bwana.
Hallelujah.
Maana is the same spirit.
Kaianene. Na bado wameokoka. Na Yesu ni Bwana na Mwokozi. Hallelujah. Ninaonaga wa Ethiopia wakiimba wanapiga makofi hivi, hakuna ingine. Na wanaombaga the whole night. Niko na marafiki wameokoka. Wakianza kuomba mpaka utacheka. Lakini saa hiyo mpaka anajazwa na roho. Bwana apewe sifa. The God we serve is a great God. Ni Mungu mtamu. Hallelujah.
Ni Mungu wa dhamana. Ni Mungu wenye kufikiria. Kwa hivyo Mungu akafikiria kutoa wana wa Israeli katika bonde.
Ngai ũrĩa tũhoyaga ndariganagĩrwo.
Ni Mungu anatumana, ni Mungu anaandaa. Aliona kilio cha wana wa Israeli, akaandaa Musa.
Hallelujah. Bwana inuliwe. Na ameona kilio cha mama hapa. Hallelujah. Wengine Musa wako atakuwa mtoto ambao umefundisha. Ndio Bwana anamuandaa. Akuje akutoe kukomboa, ukae nyumba yako.
Hallelujah.
Bwana inuliwe. Huyo mtoto unaonaga hashiki mambo. Bwana inuliwe. Ndio Mungu anaandaa kama Musa wako. Akuje akutoe kukomboa, akupandishe. Hallelujah. Praise the Lord.
Akaniambia,
Tabiria mifupa. Tabiria mifupa. By the way, mifupa inaweza ikatabiriwa katika mtazamo wa kimwanadamu. Yeah? God is working beyond human understanding. Mungu anatenda kiwango zaidi ya fikiria za mwanadamu. Maana katika kimtazamio wa mwanadamu, mifupa haiwezi hata ikasikia. Mifupa hata haiwezi ikatabirika.
Praise the Lord. Lakini katika mtazamo wa kiungu, things are changing.
Hallelujah.
Mambo inabadilika. Mambo ina masikio. Mambo inasikia na itabadilishwa.
Hallelujah. Bwana apewe sifa. Bwana inuliwe wapendwa. God is changing the situation. Wewe umetafuta kazi siku nyingi hujapata. Sema Bwana, ninaamini kazi yangu uko nayo, na kutoka leo nimefungulisha kazi yangu. Siwezi nikatupa usingizi wangu bure.
Na wewe pepo,
Ya kushika kazi yangu, ya kukalia kazi yangu, ya kwenda mbele zangu, uondoke sasa. Nimetoka katika shimo la ukosefu wa kazi na nimepanda kiwango cha juu cha kukamata kazi yangu. Mtakuja kushuhudia. Praise the Lord. Bwana apewe sifa. Akaambiwa tabiria mifupa. Tabiria mifupa. Uiambie hivi, mifupa mikavu, lisikize neno la Bwana. Iambie hivi, lisikize neno la Bwana. Haha harĩ atumia nginya nguo matahotaga kũhũra nĩ mahĩndĩ na joint ici. Kuna wamama hata nguo hawezagi kufua. Hii joint ni joint inaitagwo joint. Wainamĩrĩra oi Ngai. Wamama. Hallelujah. Ni nani mama huyo? Eh? Hakuna. Simama. Shika hiyo kiuno. Anza kuinama. Nimeiweka huru kwa damu ya Yesu. Anza kuinama venye hujainama. There is power in the blood. There is anointing. Anza kuinama kabisa. There is anointing in the blood. Imeenda. Nimetabiri hiyo uchungu na hiyo uzito imekuwa ikikusumbua ikaondoke. Kwa jina la Baba, na la Mwana, na Roho Mtakatifu. Be at your freedom. Be free now. Be free now. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Inama tu venye uinama. Ishaenda. Imeenda mama? Ama bado? Imeenda? Eh? Au isikii? Hebu inama kabisa venye uinamaga. Where is it? Imeenda. Si upigie Bwana makofi. Hallelujah. Na ukuje utoe testimony. Utakuwa ukivua sasa kutoka hapo mtakutenda. Hallelujah.
Ya kwamba sikiza neno la Bwana. Bwana anapandisha mifupa.
Hallelujah. Kutoka ukavu ikawa ni mikavu. Oh my Father. Thank you, Holy Spirit of the Lord. Thank you, everlasting God. You are the Lord of your people. You know their cry. You know their anguish. You know the days they have gone. They have cried without remedy. But you are the answer. Kuna baadhi ya wamama wana shida ya tumbo, na sana sana upande mmoja. Simama tu mahali ulipo. Umekuwa ukisumbuliwa na hiyo. Simama tu mahali ulipo. Usisikie aibu. Haitaenda kesho, ni saa hii. Sio wawili tu, muko karibu tano. Wengine ni aibu, umeaibika. Ya. Shika hiyo tumbo. Baba, katika jina la Yesu, mwana kondoo wa Mungu, ulikuja kwa ajili ya wakati kama huu na wapendwa kama hawa, ili wakomboe na uwaweke huru. Dakika hii ninatendea hizo tumbo, ewe uchungu toka, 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 toka. Maumivu toka, vifungo toka, vifungo toka, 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 toka. Pain, get out.
By the fire of the Holy Spirit.
Come out.
In the name of Jesus, through the fire of Jehovah. Natabiri kila uchungu na kila uzito ukaanze kuyeyuka. Kuyeyuka from the roots. In the name of Jesus. Be at your freedom. Be at your freedom. Sikiza hiyo tumbo sasa. Kama hiyo uzito. Kama ulikuwa unaumwa, sikiza kama hiyo pain iko. Is it there? Mama. Na msinidanganye, munifurahishe. Sikiza kama iko. Pigieni Bwana makofi. Hallelujah.
Akaambiwa sikiza neno la Bwana. Mifupa mikavu ina masikio.
Mifupa mikavu ina masikio.
Situation
zina masikio. Mapito ina masikio. Hali zina masikio. And God have come to bring the remedy to his people. Nejo wega Mwathani wakwa wajohora matama magĩkuũ na ũhe hinya waku Mwathani nĩngakinya mũciĩ mwega wa igũrũ. Hallelujah. Hiyo mifupa mikavu ilikuwa ndoa iliyo na huzuni, lakini Mungu akataka kuinua hiyo ndoa. Hiyo mifupa mikavu ilikuwa mtoto amesoma, amehitimu, hana kazi, lakini Bwana akataka kuinua.